Okay, niwakaribisha wote siku ya leo, na leo tutafanya installation ya EVE-NG software kama simulation tool ambao ni more advanced than Packet Tracer, but ina support real images for different vendors compared to others simulation tool like kwa mfano simulation tools for real network simulation. Ya kwanza ndio EVE-NG. Ya pili kuna Cisco Modeling Lab V2. Hii hapa ni kwa ajili ya Cisco 2. Sawa eh? Alafu kuna GNS3. GNS3. Nadhani watu mna interact nayo sana. Alafu kuna PNet Lab. All of these are simulation tools. Sasa mimi nazifahamu hizi. Kama kuna nyingine, well and good. Na bahati nzuri naweza kusema nimetumia zote tatu. Zote nne hizi nishatumia. Hii EVE-NG ndo tutakayoisoma leo. Hizi nyingine ziache kama zilivyo. So EVE-NG ni simulation software na inahitaji installation. Sawa? So ni jinsi gani unaweza ukainstall EVE-NG? Cha kwanza kuna vitu vya kuangalia kwenye kompyuta yako kabla ya kufanya installation ya EVE-NG. Sawa? Before you install EVE-NG as host, nikisema host manake ina depend on another operating system. Sasa hicho kitendo ndo cha kama kwenye VMware, you must install VMware first. VMware or Hypervisor. Sawa? Kwenye ulimwengu wa VM ni VMware. Sasa sio VMware hii. Sio VMware hii. Virtual machine, sio VMware. Hii VM ni virtual machine, ni tofauti na ile neno VMware. Hypervisor iko ndani ya hypervisor tunaweza tukasema mtu anapokuambia hypervisor kuna aina mbili. Kuna hypervisor type 1 na hypervisor type 2. Type 1 and type 2. Sasa hizi zote ndo tunaziita virtual machine monitoring tool. Virtual machine monitoring. Sasa hypervisor type 1 maana yake unakuwa ni una server lako una install VMware directly, hau depend on another operating system. Lakini hypervisor type 2 una install, yani una operating system. Kwa mfano hapa sasa hivi mimi na Windows. Nikifanya VMware maana yake ni hypervisor type 2. Mfano hapa sasa example ndo ya VMware sasa au hypervisor yenyewe. Sasa utakuja kuona iko tofauti gani. Sawa? Unaposema VMware maana yake kuna operating system ambayo ina run, either ni Windows, ni Linux, ni Mac. Alafu juu yake una install layer nyingine hii ya kuhold another virtual machine, ya kuhold operating system nyingine. Kwa hii ile unakuta ile image yako haitegemei direct kwenye hardware, lakini inategemea another software, hizo VM sasa VMware, virtual machine kwa ajili ya hiyo kurun. Kwa hiyo sasa hapa sasa EVE-NG kwetu sisi sasa for today, for us we will use type 2, kwamba tuna virtual machine alafu tuna ndani yake tuna VMware, tuna VMware au hypervisor, alafu ndani yake tunaweka VMware, tunaweka ile virtual machine. So cha kufanya, checklist before. Kwa checklist ya kwanza kabla ya kuinstall EVE-NG unatakiwa kufanya hivi. Ya kwanza, ensure install VM, VMware or Hypervisor. Sasa by default Hypervisor is running, need just to be enabled. Hizi computer Windows 10, Windows 11, tena sasa Windows 11 Hypervisor ina run. Na ndio maana Windows 11 ina ile feature ya kwamba unaweza ukainstall application ya, so unajua imebeba Android, Linux na Windows yenyewe. Yaani kuna baadhi ya Windows ya Linux operating ya Linux features unaweza ukazinstall kwenye Windows without need of kuinstall Linux au kuweka VMware, kufanya virtual machine. Sasa basi, cha kwanza utainstall VMware au Hypervisor. Cha pili, sasa kwenye hapa sasa ndo unatakiwa kuangalia vifuatavyo. A, enable visualization on BIOS. Hiyo una enable kwenye BIOS. Sasa inategemea na operating system yako. Kama ni Dell, kama ni HP, kama ni Lenovo, kama ni Asus, kama ni Toshiba. Every vendors have its own way of enable visualization kwenye BIOS. Sasa hapa sitaweza kuenable kwa sababu nikienable tunakatika wote. Yaani nikisema niingie kwenye BIOS nadhani mnafahamu. Ni kama unavyofanya booting. Sasa utaangalia sasa jinsi gani ya kuenable visualization kwenye kompyuta yako hiyo kama haiko enabled. Sasa kucheki kama iko enabled au haiko enabled kuna namna mbili. Acha tutumie moja. Utaenda kwenye task manager. Kuna watu wanapenda kuandika hivi task manager. Wana type hivyo wana click enter, lakini mimi napenda kutumia shortcut ndugu yangu. Utafanya kwa utaicheck, utatakiwa kufanyaje? Kubonyeza control plus shift plus escape. Hii itakupeleka kwenye nini? Task manager hapo. Haya. Ukishafungua task manager, oh, nini kinarani kikubwa hivi? Hebu ngoja nizime vitu hapo. Naona kuna kitu kinanilia memory hapa. Haya. Ukishafungua task manager, nenda kwenye performance. Kwa Windows 10 utaiona hapa juu performance. Sawa? Utaiona hapa juu performance. Lakini kwa Windows 11 zinakaa huku upande wa kushoto. Yaani ukiingia tu hivi unazikuta upande wa kushoto hapa. So unaenda kwenye performance, naenda CPU. Ukiingia kwenye CPU hapa, check hapa. Oh my lord, I wonder. Check hapa, utaona visualization. Sasa ngoja tuanze kuifanya ionekane vizuri. Najikuta hiyo ni inatuchezea hapa, hatuioni clear. So utatakiwa kukifanya, nachora hapa, niingie kwenye notepad zetu hapa. Nikiwa kwenye CPU yangu hapa, nadhani mnaona clear. Natakiwa kwenda, nikishaenda kwenye task manager hapa. Sawa? Hii ndio itakuwa step ya kwanza. Step ya pili nitaingia kwenye performance. Kwenye performance nitaenda kwenye haka kadude hapa, visualization. Hii ya kwangu iko enable tayari. Sawa? Iko enable tayari. So hii itakuwa ni step ya kwanza kuingia kwenye visualization. Pili kwenda kwenye performance. Kumbuka nimesema Windows 11 utaona upande wa kulia au kushoto kwako. Hii itakuwa ni tatu. Hapo utaenda kuangalia sasa nne. Kwa hiyo utajua sasa, okay, structure yangu imekaa hivi. Baada ya kujua kumbe iko enabled, unarudi ambako ukishaingia kwenye hizi escape utaenda kwenye performance.
Ndio hivi, utaenda CPU afu utaangalia visualization. Visual, Kiingereza kitatutoa nani? Visualization. Utaenda hapo, utaangalia kama iko enabled. If not, you shall enable in BIOS. Sasa hapa ndo inakulazimu kwenda kwenye BIOS kama iko enabled. So nikishajua iko enabled nafanyaje? Na pili, na ensure kwamba ensure that hypervisor is not detected. Yeah. Japokuwa ile niliyoituma leo, ile version ya Hyper ya VMware, by default VMware sasa hivi wamefanya free na download for free. Ulikuwa tunalipiaga hiyo professional version hiyo. Ile wameitengeneza in such a way ina uwezo wa ku operate na visualization ikiwa enabled, ila hautaweza kurun EVE-NG. Unaweza ukarun tu vitu vingine, labda Windows Server, Kali Linux, Ubuntu Server, things like that, ambazo hazitegemei VTX and VTD. Kwa ukisha ensure, una ensure vipi kwamba hypervisor is not detected? Unasema show, unaingia kwenye command line, run as admin, administrative, then utasema system info. Kama unataka kufilter unaweza ukafind ukafilter kabisa hypervisor, but this not necessary ya kufilter, sio lazima, sio lazima. Nimesema tu kama utataka kufilter. Kwa wale watu wa grip wa Linux wananielewa, napenda kufilter information baadhi peke yake. So utabonyeza hapo, utaandika cmd. Ukitumia window R ukaandika cmd, nadhani tunafahamu, lakini ukitaka kurun as admin unabonyeza control shift alafu ndo una enter, inakutaka urun as admin. Hapa nadhani mnaona. Okay. Hapa mtakuwa mnaona. Kwa nitafanya system info. Italeta vitu vingi sana. Italeta vitu vingi sana. Lakini hapa mwisho ndo cha muhimu hapa. Sasa kwenye window